Amenyosha maelezo kuhusiana na stori za uongo ambazo zimekuwa zikiongelewa sana kuhusiana na yeye, na amefunguka, amesema kwamba anapenda kuendelea kuzisikiliza. Yaani kuna zile stori ambazo zinakuwa ni za uongo kuhusiana na yeye, labda kuhusiana na mali za urithi za mume wake, na mambo yamekuwa ni mengi sana kwa upande wa Zari. Scandals zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo chochote kile ambacho unaona kwamba kitakuwa ni kibaya na pia kitakuwa ni cha uongo kwa upande wa Zari, amesema kwamba yeye atapenda kuendelea kukisikiliza kwa sababu vinaendelea kumfurahisha, lakini pia vinaendelea kumfanya aendelee kupambana katika maisha yake. Kwa hiyo kitu ambacho kikashangaza wakurungwa wengi kwa kile ambacho alikuwa amekiandika kupitia Instagram page yake, na mwisho wa siku mbanga zikawa ni nyingi kinoma noma. Kusema kweli bana, kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Zari, ambayo mengi yao bana yanaweza kaa ni ya uongo ama ni ya ukweli kwenye kile ambacho kinaendelea katika maisha yake halisi kabisa. Nikukumbushe kwamba kuna issue ambayo aliwahi kuzungumza Mange Kimambi kuhusiana na Zari, zile mali ambazo anazimiliki hivi sasa, na mwisho wa siku bana akasema kwamba mali zile ambazo anazimiliki ni mali za urithi, na mwisho wa siku yeye hana chochote kile ambacho labda kinaweza kumsaidia kusema kwamba ni mwanamke ambaye labda amepambana kujitengenezea maisha yake mwenyewe, maisha yake binafsi kabisa. Mwisho wa siku kile ambacho alikizungumza Mange Kimambi kinaweza ikawa ni cha ukweli ama cha uongo. Kwa hiyo chochote kile ambacho alikuwa anakizungumza Zari akakisema kwamba yeye anaona kwamba ni kitu ambacho ataendelea kukifurahia pale ambapo kitaendelea kuzungumzwa zaidi na zaidi. Yaani kwamba zile skendo za kuhusiana na imani za kishirikina juu yake Zari, pia anasema kwamba vyote vile ambavyo watu wanaendelea kuvizungumza basi yeye kwake ataendelea kuvifurahia vizuri kinoma noma. Na hii imetokea baada ya kuandika kupitia Instagram page yake. Mwisho wa siku bana Wakurungu akawa anazungumza vitu vingi sana kulingana na kile ambacho amekiandika bidada Zari kupitia akaunti yake ya Instagram. Mambo ni mengi sana ambayo alikuwa ameandika kupitia akaunti yake, akaandika kama hivi: have you ever heard a rumor about yourself and you actually wanted to hear more, like damn what I did do next, au sio? Akasema kwamba hivi ushai kusikiliza mambo ya uongo kuhusiana na wewe ama na kiuhalisia ni kwamba unahitaji kuendelea kusikiliza zaidi na zaidi na zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo yeye mwenyewe Zari sasa hivi anavyoishi. Yaani kuna nyakati waga anasikiliza kabisa hiki ni cha uongo, lakini mwisho wa siku zile skendo zote ambazo zinakuwa zinaibuka kuhusiana na yeye, pia kuna muda mwingine anatamani sana kuendelea kusikiliza. Na nikufundishe kwamba kuhusiana kile ambacho kinaendelea, nikukumbushe kuhusiana na zile skendo kuhusiana na yeye kurudiana na Diamond Platnumz. Mambo yalikuwa ni mengi kila mwanaume kuhusiana na muonekano wake, watu wakawa wanazungumza mambo mengi na hizo issue zote. Basi pia Zari inawezekana kwamba zikawa zinaendelea kumpendeza ama kumfurahisha, na akawa anaendelea kutamani kuendelea kuzisikiliza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Bana, mambo ni mengi sana ambayo yana happen kupitia mitandao ya kijamii, so hakikisha kwamba usha subscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoa mjini YouTube. Alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Hii ni burudani ya kushade kabisa, burudani ya kutosha katika mwaka huu 2021. So make sure kwamba upo karibu kabisa na kile ambacho kitakuwa kina happen kupitia 255 TZ kupitia KIM Media na kusogezea vizuri kabisa, si ndio? Hii inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba kile ambacho kitakuwa kinafanyika kupitia KIM Media kinakuwa kikupita, kwa sababu hii inakuwa dozi yako nzuri kabisa kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani. Alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Na hii bana tumesha kumilikisha since day one kuwa ni kwako kabisa. So point ya msingi kabisa ambacho chenye wewe unaweza kufanya right now ni kwamba unahakikisha kama umesha subscribe salama kengele hapo chini, lakini pia hakikisha kama una share kwa washikaji zako, kwa sababu sisi tushakumilikisha, si ndio? Share kwa washikaji zako ili pia na wao pia waweze kupata nafasi nzuri ya kuendelea kupata dozi ambayo itaimarisha afya yao nzuri kabisa ya kiburudani. Na ndani ya dozi hii bana, ndani yake utakutana na exclusive story zote ambazo zinafanya vizuri kila mwanaume kwenye upande wa social media. Nazungumzia kwamba zile story ambazo zitakuwa zina make headline, basi hii ndio sehemu yake nzuri kabisa kuendelea kuburudika na kuenjoy vilivyo kabisa, si ndio? Kwa mimi Daktari wa Yari Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama MC Otman, utakuwa kina mwanaume, tu follow pia kupitia KIM Media, utakuwa umetisha kina mwanaume. Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Shout to you ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment. Bana, umetisha kina mwanaume, si ndio? Chenye sisi tunafanya kila siku ni nzuri, tamsafi OG. Bye bye na kwa heri kwa sasa.